Siku hizi hakuna kazi ya mwanamke na ya mwanaume, na wale wanaume walikuwa wanaoa watu wanawachunga ni kama waliisha.
Wamejikakamua na kuvuka mipaka ya ni nani anastahili kufanya kazi fulani, kazi ya jinsia tofauti. Wamepinga hili dhana wanayoleta ikiwa chochote kinawezekana.
Nichagua hii kazi kwa sababu I love challenges, na wakati nilianza hii kazi ilikuwa kazi mzuri. So ni kazi kama kazi zingine ukiichukulia kama kazi.
Charity Mukonyo, mama aliye na familia yake, amepiga hatua kuwa dereva mwanamke katika magari haya ya Maruti ya kuelekea Katelembo, barabara ya kutoka Machakos kuelekea Nairobi.
Leo kazi imesimama kabisa, imesimama tangu asubuhi. Gari yangu ilikuwa na shida kidogo ya gia, saa hii ndio imemaliziwa, ndio nangojea nibebe raundi ambayo. Leo kazi si mzuri sana. Leo ni Tuesday na movement inakuanga sana on market days, Mondays, Wednesdays na Fridays.
Amekuwa dereva kwa miaka 6 sasa, halalamiki. Sote tupo katika harakati za kutafuta. Ndiyo, anafurahia mahitaji ya familia yanatekelezwa angalau.
Wanaume sijapata complaints zozote, they really like me here. What I can say, ilikuwa inanisaidia 100% before COVID ilikuwa inanisaidia, lakini kwa sasa as I said before, tunakuja tu kazi kwa sababu I think everybody has been affected, so we can't say we are the only people who have been affected. Tunakuja kazi because we have hopes COVID itaisha na maisha itarudi kawaida.
Wanasema hamna lisilowezekana, chochote kinawezekana. Ndo bidii na ukakamavu wa dada huyu kuhakikisha kwamba angalau kwa siku anapata kipato cha siku.
What we can complain is a rise in the price of fuel. It has really affected us. Na hizi gari unaona hapa kuna nyingi zimesimamishwa kwa sababu hata ukipatia dereva ile pesa mwenyewe ana expect at the end of the day haipatikani hapa. That is what we can complain about.
Amesimama imara hapa, anakwenda mara mbili pekee katika eneo walilotengewa.
Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Wanaume wanapenda sana my services. Nikiwabeba they compliment me. Hata wengine wananipatianga tips. Lakini wanawake they complain. Kama wale wanijui, kuna mmoja aliingia kwa gari, nilipoingia niendeshe, akasema ashukishwe kama mimi ndio ninaendesha. And that was very humiliating.
Tunaonyesha watu na kwa dunia ama nchi kwamba wanawake wanaweza. Ile job tunafanya hapa ya kuendesha magari hata wanawake wanaweza fanya.
Ila ana mbinu nyingine ya kutafuta wateja, kuwapeleka na kuwarudisha nyumbani wanafunzi wa shule. Ndio wateja wake wa kwanza kunapochomoza jua na kunapotua jua.
In the morning ni reserve kidogo, ninabeba watoto wale wanaenda shule and they are supposed to be in school by 7. So I leave very early kwa sababu naenda nikiokota, nikipick from different places.
Anafanya kazi kuliko tawaliwa na wanaume. Naibu msimamizi wa kituo hiki akisifia hatua waliopiga kuwajumuisha wanawake katika kazi hii.
Ukiangalia hapa kutoka asubuhi, wale watu ambao tunabeba wengi sana ni wamama. So we have to respect those people. We have to give them chance. So that is why sisi tukiona tuna dereva wa mwanamke tunamchukua kwa haraka, tunamweka urafiki sana ili the environment ikue, at least customers wanaona tunafanya kazi hata na wanawake, tunaheshimu wanawake.
Anamtaja Charity kama mkakamavu anayejitolea kufanya kazi yake vema, hivyo amechaguliwa kuwa mweka hazina wa kituo hiki.
Wamama ambao wanafanya kazi hapa, hata tukienda kwa meetings nini, tunawachagua katika committee. Kwanza wanaingia hapa, tunasikia maoni yao, tunawapea kipaumbele kwanza.
The first woman, when I first came, nilikuwa tu nakuja kujaribu kama I'll be accepted. Si unajua ukiwa mwanamke mahali it's not easy to be accepted. And when I came, walinikubali kabisa.
Hawanionangi kama mama, wanichukuliangi kama mama. Wananichukulianga tu kama mmoja wao. Ile kitu wanafanya, they involve me fully. Actually, I'm the secretary katika sacco. Sina challenges na wanaume wenzangu wale tunafanya kazi na wao.
Sauti ya mwanamke inasikika, madereva wenzake wakitoa changamoto kwa kinadada huko nje.
Tunawapenda na tunawakaribisha, hata inafikia wakati wa kuwachagua kama wanachama wetu, viongozi wetu, kama tuko na mmoja ambaye ni secretary wetu. Wakija mwingine hata labda tutampatia hiyo seat ya treasury, kwa sababu unajua mambo na pesa wanaume tunaogopana, lakini wanawake inakuanga poa.
Na nakuanga na furaha sana kwa maana kazi ya driver sio ya mwanaume peke yake. Yeah.
Wateja nao wakionyesha furaha walionayo kuhudumiwa na mwanamke.
Poa nahisi poa juu ni gender equality, iko fiti, juu ni mwanamke, yaani unafeel poa ukibebwa na mwanamke.
Charity amefanya uamuzi, kwake kazi ni kazi, mradi inaleta kipato kwa siku.
Maruti ni gari ndogo. Huwezi pata pesa yako na ya conductor. Kwa hivyo wewe ndio dereva na conductor. Ukibeba hawa stage, mtu akifika stage yake, unamshukisha, anakulipa. Unajichukulia pesa. Hakuna mtu akukuchukulia pesa. Of course kuna challenges, kuna watu wengine kama unaweza beba mlevi, muende mfike mahali akwambie sikulipi. Sasa mimi kama mama ndio nitaita backup.
Electin Odera, Undugu TV.